Kwenda kuhakikisha kwamba taratibu zote zinafuatwa. Mikosi kwa upande wa mwenyeji Mbeya City haionekani kuwa na mabadiliko yoyote, lakini wengine wote ni wale wale ambao walianza kwenye mchezo wa kule Mbarali. Kikosi chao kimebaki kile kile. Kocha huyo Abdallah Mubiru na kocha huyo wa upande wa Ihefu.
Abdalla Mubiru.
Mzunguko wa tano alitakuwa kucheza na Yanga, mechi ikaahirishwa. Mzunguko wa sita ndio huu, wakacheza na Prisons wakatoka 1-1. Mwaita Gereza anaichopu ndani kule, kazuri anakamata goalkeeper. Alijaza uzuri. Wanaondoka wao sasa. Awadhi Juma tanguliza mbele ndani kule, nzuri sana ile kwa Sabilo ndani ya box, Sabilo Sixtus Sabilo, goli lake la nne ili, anachukua tu movie zile, goli la nne kwenye msimu huu. Sixtus Sabilo, tulisema mapema anafunga magoli mengi, lakini bado anawekwa pembeni, kaingia kati tu, amewaita kati Ihefu Sports Club. Mbeya City mapema mapema tu wanatangulia.
Utulivu mkubwa sana kuanzia kwa kiungo kati Awadh Juma, aliiomba akaitaka tena mwenyewe Sixtus Sabilo, akaingia nayo akamtazama mlinda mlango Fikirini Bakari amekaa wapi, akauchop juu kidogo tu na kuweka wavuni. Utulivu mkubwa, maarifa makubwa na juhudi ambayo amefanya Sixtus Sabilo ile mipira ya mwisho,
Ndosha kabumbu lile Juma Shemvuni, na ambao kuna mtu kaunawa pale. Neva Tigere piga moja kwa moja, mpira unakwenda nje.
lakini macho yake hayakulenga kwenye ile milingoti mitatu aliyosimama mlinda mlango Harun Mandanda.
Nelson Ruta, kama nakumbuka msimu mwaka juzi alikuwa Ihefu,
Pita kwa mbogo maji.
alicheza Ihefu. Goalkeeper kakosea mpira ule, nafasi kuile kwa Kibaya. Jafari Kibaya anaonekana sasa amepata mwendelezo wa kufunga tangu awatungue wa jela jela. Imeonekana kwamba sasa gari limechanganya. Jafari Kibaya mtu mbade anaitumbukiza shuti kali lile. Anafurahia hapa bosi wa Ihefu Sports Club na mashabiki waliotoka Mbarali Ubaruku kule na wenyewe Kigoma angalau sasa kinanoga. Harun Mandanda alichofanya.
Makosa ambayo amekuwa akiyafanya mara kwa mara mlinda mlango Harun Mandanda yamekuwa akiwagharimu. Akipiga mpira hakurudi kwenye eneo kwa wakati. Makosa ambayo ameyafanya, alifanya hivi kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar wakiambulia sare ya bao 2-2. Alifanya pia hivi kwenye mchezo dhidi ya Azam wakipoteza bao 1-0. Anapaswa kuwa mtulivu.
Ndosha kabumbu le Hassan Nasor. Sabilo anaitumbukiza chini, nafasi ile. Almanusura Len Kiso utumbukize kwenye nyavu zake.
Kulikuwa hakuna mawasiliano mazuri kati yake na mlinda mlango Fikirini Bakari. Mpira wa Sixtus Sabilo kwa na ukata Len Kisu mlinzi wa kati, kulikuwa hakuna mawasiliano.
Ukiangalia kwa mbali kule utafikiri kuna dalili ya mvua mvua hivi au mawingu, ile ni vumbi.
Hali ya hewa ni vumbi sana Mbeya.
Msimu wa kipupwe, kwa hiyo usije ukafikiri kuna mvua inataka kunyesha, hapana, lile ni vumbi.
Pepo mkali sana. Lakini pia mwalimu msaidizi Noriega Anton. Hili ndio bao.
Naam, alilianzisha mwenyewe Sabilo, akampa Awadhi alafu akaiomba mbele, alivyopewa tu akapunguza mtu.
Akaingia
Sababu by time anapewa mpira beki alibaki mmoja tu, Hassan Mwasapili, kwa sababu ilikuwa ni counter hii, ni counter attack wamefanya. Walikuwa wanashambuliwa wao.
fanya utulivu mkubwa sana. Naam. Utulivu mkubwa sana kwenda kuipasia nyavu na utulivu wa hali ya juu Sixtus Sabilo.
Ilikuwa ni water break, yes, dakika moja ya kupata maji kutokana na muda wenyewe wa mchezo. Nasoro Mwinchu aliruhusu jambo hilo. Naambia sasa tutakwenda kule.
Ngoja ngoja, kipa kaenda chooni. Mchui. Mchui ngoja. Mwambie ngoje.
Golikipa hayupo, mpira ulikuwa umerushwa uanze, lakini kipa hayupo wa Ihefu.
Kague kague kague.
Kirini Bakari golini hayupo.
Akuwepo golini.
Inawezekana alitoka nje. Ndio. Sasa ukitoka nje ukirudi lazima ukaguliwe upya. Inawezekana kwenye kunywa maji kidogo akaenda na kidogo, unajua binadamu mwili unahitaji vitu vingi.
Unahitaji vitu vingi kabisa kabisa. Ipo.
Tumeelewana hapo. Keni Kunambi kasogea juu. Beki wa kulia Kunambi. Ile Kunambi ile.
Alijipa kazi kubwa sana. Alivuta kwa kasi Kenneth Kunambi, akaenda kuinua ile nge kwa mlinzi wa kushoto Hassan Mwasapili
Nadhani Mandanda kuangalia mstari ile. Pengine sababu tu mwamuzi alikuwa mbali kidogo. Haya. Sabilo anaitumbukiza kubwa ndani huku. Tarik Seif na Kauzuri Fikirini Bakari.
na ushapa mlinda mlango Fikirini Bakari. Kazi nzuri sana ya Sixtus Sabilo, gonga kichwa ambacho kimekwenda kutoka kwa mlinda mlango Fikirini Bakari.
Neva kaamua kumpunguza kapteni wa timu. Cheza maridadi ile na Mahundi Joseph. Neva Tigere target yake kwa mara ya pili. Shuti lake la pili linakwenda nje. Mahundi kaiweka maridadi kwenye njia kwa Mwaita Gereza, anaitumbukiza ndani kule Mwaita. Imeparaza kichwa kile Mwalianzi. Ana mashuti lakini pia ana nguvu. Semuja anaweka ndani kule kwa Tarik. Piga shuti la chini chini ile. Kazuri goalkeeper Fikirini Bakari.
Haikuwa target nzuri ya Awadh Juma, ni mpigaji mzuri, alikutana nayo. Pasi nzuri ya Tarik Saif
Mahundi toa pasi katikati yao. Neva Tigere anatumbukiza chini chini, kunatolewa nje mpira ule. Neva Tigere tumbukiza kubwa ndani kule. Kauzuri. Bado ngoma iko, anaambua ameunawa, kadi ya njano ile amejitakia mwenyewe, na kiona kana kwamba ameonewa hivi.
kaitafuta
Rusha haraka haraka kwa Tigere ndani ya box ile, nafasi kwake, bado apoteza mpira ule Neva Tigere. Hassan Nasor katoa boko lile, Kibaya Jafari anajitangulizia mwenyewe, anaingia nao ndani ya box kwa nguvu. Kibaya cheza na kamata goalkeeper. Bado angeweza kucheza na Tigere au na Shishimbi.
na alikuwa na uwezo wa kuchola V. Ukiangalia alikuwa kwenye engo ngumu sana,
Lakini akaamua kujaribu mwenyewe. Dakika 45 zikimalizika hivyo, na kwa filimbi hiyo sasa moja kwa moja tunakwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha pili kutimia dakika 90 za kucheza. Tafuta Jafari Kibaya, Neva Tigere. Tigere anatumbukiza ndani huko, anaangusha moja kwa moja, mpira unakwenda nje, unapiga nyavu za pembeni zile.
anapaswa kuwa makini sana. Anaufahamu vizuri sana uwanja huu. Peter Samson Mwalianzi alitengenezewa na Neva Tigere kaiunga vile vile. Mlinda mlango Harun Mandanda alikuwa ameshakubali.
Leni Kiso alikuwa amebaki kule beki wakati, ila kucontrol inavyotakiwa. Counter nyingine tena wanafanyiwa hapa. Watafanya nini? Sabilo anagonga vibaya ile. Ilikuwa Mahundi, Mwalianzi, Kibaya anajaribu mwenyewe, Kibaya cheza golikipa unamtoka na ukamata tena.
Moja kati ya magolgeta wazuri, alikuwa kwenye position nzuri, alijaribu. Utulivu wa mlinda mlango Harun Mandanda alipotea, lakini
Mwalianzi anaweka tena pembeni huku. Mwasapili anaichopo kubwa ndani kule, penda nje, ni goal kick. Tani nzuri ile ya Kenneth Kunambi. Foul dhahiri. Kanakutana na Samuel Onditi. Kana kwamba anaweza kaendelea. Hassan Nasor ameupata uzuri tena, Sabilo anakunjuka shuti ile la kwenda nje. Nini? Kwa moja nafasi nzuri nyingine tena.
ipigwa counter kama alishambulia kwa kushtukiza.
Hassan Nasor kutana na Shishimbi katikati pale, jambo likawa zito.
Kati sasa ubunifu umekuwa mkubwa. Angalia namna Samuel Onditi,
Kadi ya njano, mchezaji wa tatu anaonyeshwa kadi ya njano na wote wa timu moja.
na ukiangalia tayari viungo wote wakati wa Ihefu, Samuel Onditi na Papi.
Semuji Joseph anakwenda kwenye bench. Mwalianzi. Kibaya kwenye nafasi, Kibaya cheza, golikipa anapangua. Kona. Atacheza mbele kule, ni mshambuliaji huyu. Sapili kaitupia tena ndani huku. Pambana pambana katikati pale, Mbwadaruga lilinyanyuliwa lile free kick.
Ambao kama watakuwa tulivu. Aliinua mguu Hassan Mahmud,
Mwalianzi na babatiza, bado imerudi kwake. Wakati anaipiga kubwa sana kule ndani. Naambiwa ni offside. Jafari Kibaya. Kabumbu lilimkuta huko huko. Za ndani kule. Mchezo wa maridadi anageuka nayo ile Awadhi Salum Juma. Awadhi ameshikwa ile, yes, free kick na kadi inatoka. Kadi ya nne ya njano tena kwenda kwenye timu moja hii. Mwalianzi anapewa kadi. Si mbali sana free kick mahali inakwenda kupiga.
Alikuwa atafuta njia. Awadh Juma alikuwa ameshawatambuka Peter Samson Mwalianzi, akawa na isiwe shida akitumia mikono kupunguza.
Sixtus Sabilo anababatiza. Awadhi Mwalianzi amejitangulizia mwenyewe. Nani ana mwendo? Mwendo anayo Jafari. Jafari Kibaya. Jafari anaitumbukiza kubwa ndani huku. Kauzuri anakamata goalkeeper Harun Mandanda. Imewekwa kwenye njia tena kwa Tarik Sefu, anaitoa pasi ya kifuani ile. Bado karudishiwa tena offside. Mwalianzi imebadilishwa upande pembeni sasa kule. Kimbilia Godfrey Katanga anaitumbukiza kubwa ndani huku. Gonga kile kichwa, bado nafasi ile. Babatiza Ndosha Hassan Nasor Maulid. Mwaita Gereza ametumbukiza tena ndani huku.
Wanapaswa kuwa makini sana. Ihefu anataka kufanya surprise jioni.
Maana aliona kama kipa kachelewa hivi. Radius anaondosha kabumbu lile. Ajitangulizia mwenyewe Tariki kwenye boksi. Kaa uzuri we Masadoki. Mwaita amesukumwa ile. Bado anazagazaga Mahundi. Ndosha mpira ule Joseph Mahundi. Naam. Alama moja nyingine tena kwa vijana wa Ihefu.